Sabina Chege ambaye pia ni party leader wa chama tawala wakati uliopita, chama cha Jubilee. Sabina Chege, karibu usalimie watu wako.
Thank you very much, Mheshimiwa Mureu, my lordship and a friend, Bishop Wanyoike and all the clergy, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi and your spouse, Pastor Dorcas, viongozi wenzangu ambao wamefika siku ya leo kutoka MPs, the MCAs na pia viongozi, Deputy Governor, bodi ya shule, wazazi, marafiki na wanafunzi. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane, God is good and all the time. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kuwaambia wazazi na wanafunzi na shule, congratulations. 50 years is a golden jubilee, na kwa hivyo nataka usalimie mwenzako umwambie happy golden jubilee. And you see, gold is expensive, gold is beautiful. Na kwa hivyo hii shule, I know you have passed through many things. Congratulations to the teachers. Congratulations to the board. Congratulations to the parents. Asanteni kwa kuwaleta watoto wenyu kwa hii shule. Nataka pia kushukuru the bishops wale ambao walianzisha hii shule, Bishop Mahiaini, tunakuheshimu, tunakuenzi, nitukwendete muno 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 makiria. Thengio ni gutunyitirira githomo na mahoya, na Ngai arokũiga mĩaka mĩingĩ tũkuonage, wĩra waku rĩu nĩ wa gũtũhoyagĩra. Thengio mũno na Ngai akũrathime. Kwa wanafunzi, hamjambo? Hamjambo wanafunzi? Are you happy to be here today? Do you enjoy being in this school? What do you want to become when you grow up? Ati nini? I wish I was near to hear you. I want to tell you that your dreams are valid. Mnanisikia vizuri? Tunawapenda sana. Mkimpenda Mungu na msikize wazazi na msome kwa bidii, wazazi wenyu wanawapenda, and I'm sure you'll become very important people in this Republic of Kenya. Wangapi wangetaka kuwa president wa hii nchi ya Kenya? I want parents, you see what your children want to become. Wangapi wangetaka kuwa madaktari? Unajua ukiinua mkono Mungu anaona. Wangapi wangetaka kuwa engineers? Aha, nani angetaka kuwa mwizi? Hakuna, si ndio? Kunaye mwizi? So parents, this is the foundation that we are giving our children. And I want to say, we as leaders and also parents, we remember that we are also role models. So what we do from the church, from the leadership, hata pale nyumbani, hawa watoto wanatuangalia sana. And so today as a leader, I want to pray for this nation that God will use us as leaders first and foremost, because we are trusted to lead this nation. Tuwe waaminifu. Your Excellency, the Deputy President, we want to encourage you even today. And we know the nation is going through a very hard time. Tunajua kulikuwa na mfumo ambapo kulikuwa maneno ya reject the bill, tukakuwa na Gen Z. And I also want to congratulate our young people because it was a wake-up call to all of us. Tukae, tujiangalie, and we do factory setting and reset the way we are doing things and the way we see things. Your Excellency, the Deputy President, I want to humbly request you, tukiendelea na hii uongozi, nawaomba, we stop thinking about personalities, but we start thinking about the issues that Kenyans are facing. Hawa wazazi, they are facing a very difficult time. And now that the economy is on the recovery path, naomba tuanze kufikiria maneno ya hawa wazazi na watoto wetu, because they are here and they are trusting us in the leadership.
So to us, especially the members of parliament, I also plead with the members of parliament that we have no time for sideshows. And I want to assure you, Your Excellency, nimesikia tu hiyo inaitangwa mushene, that there might be an impeachment. And I think I've been on record saying I will not sign, I cannot sign, and I have no time for that because we need to sit in parliament and discuss bills that are going to be positive to our education, that are going to help and support our community, lakini sio kufikiria maneno ya personalities. Mimi nilikuwa mtu wa Azimio na nilijaribu kusukuma mzee, tukaanguka kwa mlima, tukigwa hakigwa tagicora kamundu na mugitumena muno ni tondu twamwendeirie baba, na riu ndironire niwe riu uracokire araingira nginya riko. Ngai witũ aromũrathima mũno. Rĩu tuikare twĩ Kenya, ndĩraiguire ĩretwo broad based, tupendane sisi wote, but I want to remind the Kenya Kwanza government that you came in because you trusted in God and because you prayed and God gave you leadership. Stop looking for solutions from individuals, including myself and Sabina. Msitafute your solutions thinking that you'll get organized if you get individuals. Remember your foundation was God. Mutikariganĩrwo nĩ Ngai mwambie gũcaria mahinya kũrĩ andũ tondũ andũ matikũmũteithia mũno. Mũririkane atĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũigaga rĩera-inĩ. Koguo mwĩhoke Ngai rũgendo-inĩ na mũmenye wega mũtarĩ na nganja. Ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo ainire, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Nikimalizia, nataka kusema ya kwamba Your Excellency, ndũkaigue guoya, thiĩ na mbere na kũruta wĩra. I am happy today nimeona kuna team Riggy G. Hebu simameni niwaone tena na muwapigie makofi. Muthuri ndathiaga arĩ woika na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrũgama and standing to be counted. May God bless you. May God bless Kenya. Happy Golden Jubilee to this school na walimu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Asanteni sana.
Asante sana Mama Sabina, thank you so much. Kabla sijamuita Deputy Governor wetu hapa Murang'a, vizuri pia niseme asanti kwa Mama Maboys kwa vile umekuja kushikilia watu wa Gatanga mara mingi. Kukiwa na njaa uko na sisi. Tukiangalia mambo ya wagonjwa tunaangalia kule Ndunyu Chege. Kama ni vijana wetu maboys ambao wako na shida ya pombe, tulikuwa na mkutano kubwa sana pale na ukajenga hiyo shule ya Gatanga Catholic Church iwe inashikilia watu ambao wana shida za kitu inaitwa pombe. I want to thank you most sincerely and in particular in front of the Deputy President. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Governor Bwana Munania ambao analeta ujumbe wa gavana wetu Kang'ata wa Barua. Asante.
Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Her Excellency, the Second Lady, Pastor Dorcas Rigathi, my Lord Bishop, allow me to stand